Na mtazamaji, imeweza kubainika kwamba seneta wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna kutoka mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kujibu hisia za wabunge wa UDA kutoka serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Wabunge wa UDA walioongozwa na Kimani Ichung'wah walioweza kutoa wito ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na baadhi ya washirika kutoka mrengo wa Azimio la Umoja walioandamana siku ya jana jijini Nairobi waweze kuchukuliwa hatia ama waweze kukamatwa na kuwekwa ndani. Mheshimiwa ama Edwin Sifuna ameweza kupuuzilia mbali maneno hayo huku akiweka wazi ya kwamba hakuna yeyote yule aliweza kuvunja sheria kulingana na uchumi ulioko hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika katika taifa hili la Kenya, imeweza kubainika ya kwamba wabunge wa Azimio la Umoja wameweza kuhutubia vyombo vya habari huku wakieleza ripoti jinsi gani ambavyo waliweza kufanikiwa kutumia siku ya jana kwa maandamano ambayo yaliweza kuahidiwa kutekelezwa. Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kuweka wazi ya kwamba maandamano ya siku ya jana yaliweza kuwa ndani ya sheria, na endapo kuna yeyote yule anayeamini ya kwamba maandamano ya jana hayakuweza kuwa chini ya uongozi ama katika sheria, ni sawa, wanafahamu ni kipi ambacho wanafaa kufanya kutokana na uamuzi wao, endapo ataweza kuona kwamba hakuweza kupaswa kuwa na maandamano siku ya jana. Ila tufahamu ya kwamba baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza waliweza kughadhabishwa na tukio ambalo liliweza kutokea Kisumu. Hii ni baada ya afisi zao moja za UDA kuchomwa. Hii iliweza kulazimu waweze kuamini ya kwamba mrengo wa Azimio la Umoja uliweza kuleta fujo katika kaunti hiyo ya Kisumu. Ila mtazamaji, kumbuke kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla ameweza kuweka wazi ya kwamba ataweza kutekeleza maandamano kila Jumatatu hadi kipindi ambapo serikali ya Kenya Kwanza itaweza kupunguza gharama ya maisha. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.